Hakika Bwana umenena ya kwamba tutaishi tukikutazama. Wewe Yesu ndio uliye na maneno ya uzima. Twaja kwako asubuhi hii, hii Jumapili ya kwanza ya mwaka huu Bwana, tukitaka kukutazama ili tuishi. Tunapo hata ingia katika kipindi hiki cha kusikia neno lako, naomba Mungu nena na nafsi zetu. Wewe Bwana ambaye umesema kwamba wewe ndio mchungaji wetu, kwa hakika uishe nafsi zetu Bwana asubuhi hii. Nisaidie hata ninapofungua hili neno Bwana, tupe hekima na tuweze kusikia na kutenda yale ambayo unatunenea siku hii. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Happy New Year. Natumai sote tu wazima na tunafurahi hata katika mwaka huu mpya ambao Mungu ameweza kutujalia. Kwa ufupi tu tutaweza kuangalia neno lake Mungu haswa sana hii ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2024 na kujiuliza ni mambo yapi ambayo Mungu anataka tuweze kujifunza siku hii. Labda niulize tu, unapoanza mwaka huu mpya, sijui ni mipango gani ulio nayo. Bwana asifiwe. Ni mipango gani uko nayo mwaka huu? Kuna ile zinaitwa resolutions. Sijui ni resolutions gani ambazo uko nazo mwaka huu wa 2024. Ni mambo gani ambayo unasema huu mwaka lazima niweze kutimiza haya mambo? Au ni ndoto gani ambazo unaona lazima ziweze kutimika maishani mwako? Ama labda unataka kunawiri, unataka kukua katika kila hali ya maisha yako. Sijui ni mambo gani ambayo unapanga ama mambo gani ambayo unamtumainia Mungu uweze kutimiza au yaweze kutendeka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa njia nyingi sana mwaka unapoanza tunakuwa na mambo mengi ambayo tunawaza, mambo mengi ambayo tunafikiria. Na haswa sana ukitazama nyuma kwa mwaka uliopita, kama kulikuwa na mambo ambayo hayakwenda vizuri sana, huwa tunangoja sana mwaka mpya ukianza, tuseme vile mwaka huo tutafanya mambo mazuri au tutumainie mambo yatatuendea vizuri, si kama yalikuwa mwaka jana. Wacha nisome tu kifungu cha Yeremia 45 na mstari tu wa 5, sehemu tu ya mstari wa 5. Nasema hivi, tunapoanza mwaka huu, sikia vile neno la Mungu linasema. Yeremia 45:5. Je, unajitafutia mambo makuu? Je, unajitafutia mambo makuu? Kisha akasema usiyatafute. Hili ndilo neno lake Mungu ambalo lamjia Yeremia. Na huu haukuwa tu ujumbe kwa Yeremia. Huu ulikuwa ujumbe kwa mtu aliyeitwa Baruku. Neno la Mungu lamjia kama lilivyo likisema kwamba asijitafutie mambo makuu, asijitafutie tu mambo makubwa kumhusu yeye mwenyewe. Wapendwa, tunaishi katika dunia, tunaishi katika wakati ambapo ni rahisi sana sisi kujitafutia mambo makuu, kujifikiria sisi wenyewe, kuwa watu ambao ni wabinafsi. Na haswa mwaka unapoanza unataka tu mambo ambayo yanakuhusu wewe tu. Wengi wanasema huu ndio mwaka wa kuangusha toxic people, watoa kwa maisha yangu. Lakini hujui kama wewe mwenyewe labda ndio yule mtu anaitwa toxic. Huu ndio mwaka wengi wanasema huu ni mwaka mimi nataka kujifikiria. Mimi sitaki kusumbuliwa na mambo ya watu wengine. Sitaki watu wanisumbue. Wakati mwingine watu tunakuwa na hilo, tunajaribiwa sana kufikiria hivyo. Kutaka tu mambo ambayo ni ya ubinafsi, mambo makuu ambayo yanatuhusu tu sisi wenyewe. Kutupa tu labda kwa ufupi kuhusu huyu Baruku, ni mambo gani yalikuwa yakifanyika katika kifungu hiki cha Yeremia 45.
Unajua Yeremia anaandika mambo ambayo ni mazito sana, na huduma yake ya unabii kwa Juda na hata kwa mataifa ulikuwa ni ujumbe wa kuambia watubu wamrudie Mungu. Lakini anapoanza, hata kabla aanze huduma yake, Mungu anamwambia kwamba huduma yako itakuwa ngumu. Na Yeremia alipitia mambo makubwa, mambo mazito. Na jambo ambalo lilikuwa linafanyika ni ya kwamba huyu Baruku ndiye aliyekuwa akimwandikia Yeremia ujumbe ambao alikuwa anapokea kutoka kwa Mungu. Yeye alikuwa mwandishi, scribe. Kwa hivyo alikuwa karibu sana na uhusiano wa karibu sana na Yeremia. Alikuwa ananukuu, anaandika kila kitu kama vile Mungu alivyokuwa amempa Yeremia. Na Baruku alipoona mambo yaliyokuwa yametangazwa na Mungu na yale mateso ambayo Yeremia alipitia, yeye pia Baruku mwenyewe akipitia yale mateso, na hata wakati ujumbe huu unapowajia, wao wametekwa nyara, wamepelekwa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo mateso ya Yeremia pia yalikuwa mateso ya Baruku. Na ikawa kwamba alifika mahali yeye hakuwa na tumaini. Ikafika mahali huyu Baruku anaona kama sasa mimi nitakuwaje? Wacha niwasomee tu mstari wa 3 pale mlango wa 45. Baruku alisema, ole wangu kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Yeye alikuwa amefika mahali anakata tama. Amefika mahali anaona siwezi endelea na huu uchungu. Anaona mimi natafuta njia, nijitafutie njia labda niweze kuondokea haya mambo yote. Labda kama wa Kenya wakati huu ukiona wakati hali ya uchumi jinsi ilivyo na vile unaona taxes, ushuru, unashangaa tu mimi najitafutia kanjia tu nitokee hii mambo ya Wakenya na ushuru na hizo shida. Baruku alikuwa amefika mahali kama hapo. Lakini ujumbe wa Mungu unamjia wakati yeye alikuwa amechoshwa, wakati yeye alikuwa ameona amepitia masikitiko mengi, amefika mahali ameanza kujitafutia mambo yanayomhusu. Ujumbe wa Mungu unamfikia na kumwambia Baruku, usijitafutie tu mambo makuu kuhusu wewe mwenyewe. Anaambiwa na Mungu awe na mtazamo ambao ni zaidi ya yeye tu mwenyewe, zaidi ya ubinafsi wake tu mwenyewe. Na huu mwaka ningependa tu tunapoanza pia kukumbusha kwamba ni vema sisi pia, wakati hata labda tunapotazama mwaka uliopita mambo yamekuwa magumu, au hata ukiangalia mwaka huu unashangaa mambo yatakuwa vipi, tusijitafutie mambo makuu kutuhusu sisi wenyewe. Na itamaanisha nini kwetu sisi kama Wakristo kutojitafutia mambo makuu? Jambo la kwanza ni amini yale Mungu anatenda. Amini yale Mungu anatenda. Hilo ndilo jambo la kwanza. Kutojitafutia makuu itamaanisha uamini yale Mungu anatenda. Mungu ni mkuu, he is sovereign, na yeye hutuongoza na kutuelekeza katika kila njia. Bwana asifiwe sana. Uone wakati mgumu, uone wakati mambo ni mema, haimaanishi ya kwamba Mungu si mkuu. Mungu bado ni mkuu na anatuongoza. Yeye bado anatupa riziki katika kila hali. Wakati unapopitia hali ngumu, labda ulipitia mwaka uliopita au huu mwaka kutakuwa na wakati mgumu unakuja, kumbuka ya kwamba Mungu anakuongoza. Mungu ni mkuu na anakuongoza katika kila hali. Usije ukajifikiria tu vile utajikwamua mwenyewe. Amini Mungu anayekuongoza hata katika kila hali. Yeye ndiye aliyekupa kile ulichohitaji mwaka jana. Yeye ndiye aliyekuepusha na maradhi, aliyekuepusha na kifo. Yeye ndiye aliyefanya kama Warumi 8:28 inavyosema, anayefanya mambo yote kuwa vema kwa ajili ya wote ambao wanampenda, wote waliomwamini, walioitwa kwa ajili ya mwanae. Kwa hivyo Mungu anafanya mambo yote yawe mema kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya wema wetu. Kumbuka Mungu. Amini yule Mungu anayekuelekeza, yule Mungu anayekuongoza, Mungu aliye mkuu, Mungu anayefanya vitu vyote viwe kwa ajili ya wema wetu. Zaburi 104 kuanzia mstari wa 27 yasema hivi. Zaburi 104 kuanzia 27.
Neno la Mungu lasema, hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe huwapa wao wanaokiokota. Wewe wakunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Wakiipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Mungu anafanya mambo yote. Hakuna gumu, hakuna baya, hakuna jema ambalo halitoki kwa mkono wake. Kwa hivyo amini Mungu anayeelekeza kila jambo. Na jambo la pili, mwaka huu ya kwamba tunafaa tufanye badala ya kujitafutia mambo makuu tu kutuhusu sisi wenyewe, ni ya kwamba usitie shaka. Bwana asifiwe. Usitie shaka, usiwe na uoga mwaka huu unapoanza. Baruku alipoangalia mambo ambayo yalikuwa yanatendeka kwa mataifa, alipoangalia unabii ambao yeye mwenyewe alikuwa ameandika kwa mkono wake, kwa namna moja au nyingine alikuwa anaogopa. Na wapendwa, niwaambie kuna mambo mengi ambayo yanaweza tufanya tuwe na uoga. Tunapotazama hata mwaka huu labda jinsi ulivyo, ukifikiria kuhusu ile karo ya shule ambayo inatajika kuwalipia watoto wako, unapowaza juu ya hali ya uchumi, labda unapotazama ndoa yako jinsi ilivyo, unapoona watoto wako, unapoona jinsi mambo yalivyo katika familia yako, wakati mwingi unaweza jawa na hofu, unaweza kuwa na shaka, ushangae sasa mwaka huu utakuwa vipi? Uanze kujiuliza tena ni mwaka mwingine tena wa kupitia taabu, kupitia shida. Mpendwa, hebu nikumbushe ya kwamba usianze mwaka na kuwa na shaka na kuwa na uoga. Mwamini yule Mungu ambaye ni mkuu na anayekuongoza. Wakati fulani mwaka uliopita, nafikiri mwaka wa 22, kulikuwa na wakati katika ibada ya pili tulikuwa tunakuwa na mafunzo kwa watoto. Na kuna huu mstari ambao tulijifunza kutoka Zaburi 56, 3 na 4. Na niweze kutukumbusha tu tena siku hii. Wakati labda unataka kujazwa na uoga, kuwa na hofu, kumbuka neno la Mungu lasema nini? Zaburi 56, 3 na 4. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Mtumaini Mungu, usiwe na shaka, usihofu, usiogope lolote mwaka huu unapoanza. Jambo la tatu, usijitafutie umaarufu wako. Usijitafutie umaarufu wako. Wapendwa, tunapoishi katika dunia hii, kwa mara nyingi huwa tunajitafutia umaarufu wetu. Tunataka tuwe watu ambao wanayo sifa kuu, watu tajika, wanaotambulika. Hilo ni jambo ambalo linaongoza watu wengi sana na huwajaza wengi na kiburi sana. Kuna wengi mwaka huu unapoanza, labda anafikiria nifanye nini ili niweze kujulikana kwa kijiji changu, nifanye nini ili niweze kujulikana pale kazini mwangu, nifanye nini ili ninapopita watu waone kwa hakika huyu ni mtu, sio kitu tu, sio kamtu. Mara nyingi sisi hutaka kujitafutia umaarufu, na ni katika hiyo hali ya kujitafutia mambo makuu, kuwa na umaarufu, kujulikana. Hata mara nyingi tunapotazama zile talanta ambazo Mungu ametupa, badala ya kuzitumia kwa ajili ya kufanya mambo mema, hizo talanta tunazigeuza zinataka kuwa za kueneza umaarufu wetu. Yesu alisema hivi katika Marko 8, katika Injili ilivyoandikwa na Marko mstari wa 8, Yesu akasema hivi, Marko 8 kuanzia 36. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Yesu anauliza hivyo kwa yule ambaye anataka kufaidi kwa kupata ulimwengu, kwa kupata sifa, umaarufu, kutambulika na wengi. Yesu auliza, je, mtu akishapata haya yote itamfaidi nini wakati anapoteza nafsi yake? Wapendwa, yote ni ubatili. Mwaka huu unapoanza, usije ukaweka nafsi yako kujitafutia umaarufu, kujitafutia kila aina ya vitu vyote vinavyoletwa na dunia, na usahau nafsi yako. Usijitafutie umaarufu. Jambo la nne, kutojitafutia mambo makuu kutamaanisha nini kwetu mwaka huu unapoanza? Itamaanisha ni kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Kuwa mwaminifu. Wakati nilipokuwa nikianza katika huduma, na najua huwa ni jaribu kwa watu wengi sana. Jambo ambalo nilikuwa nawaza nafikiri ni ya kwamba sitaki tu huduma yangu iwe ya kawaida. Sitaki tu kujulikana kule vijijini. Nataka nifanye huduma niweze kujulikana, niwe mtu tu si wa kujulikana Nairobi, bali kwa mataifa yote. Huwa ni jaribio kubwa sana kwa wale ambao wanaingia katika huduma. Unafikiri nataka nikuwe naonekana katika runinga, nikuwe katika mitandao, niwe nazungumza katika conferences kubwa. Sitaki tu kuwa nafunza watoto, nataka kujulikana kabisa. Kila Jumapili nataka nikuwa naitwa kila kanisa, kuja hubiri hapa, kila CU inakuita. Huo ndio ulikuwa mtazamo nilikuwa nao wakati nilikuwa naanza huduma. Lakini niliposoma kifungu hiki cha Luka 16:10, Luka 16:10, Yesu akisema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Nikajifunza kwamba Mungu ameniita mahali nilipo kuwa mwaminifu katika yale mambo anayofikiria ni madogo. Katika kufunza watoto wa Sunday school, katika kufagia na kupanga kanisa, katika kuwatembelea na kuwa himizo kwa washirika wenzangu. Yale mambo anayofikiria ni ya kawaida, hayo ndio Mungu ameniita ni mwaminifu ndani yake. Katika kuwalea na kuwakuza watoto nikiwa kama mke pale nyumbani, katika kufanya kazi yangu kwa uaminifu, sio kutafuta kama vile jinsi vile nitaongezwa cheo na kupewa madaraka, bali kuwa mwaminifu katika ile kazi nilionayo. Mungu ametuita tuwe mwaminifu katika yale mambo madogo tulionayo. Bwana asifiwe. Mambo yale ambayo tunafikiria ni ya kawaida, Mungu ametuita tuanzie pale tuwe waaminifu. Tusiwe watu ambao tunajitafutia mambo makuu na tunasahau yale madogo ambayo Mungu ametuita tuwe waaminifu ndani yake. Je, nikuulize, mwaka huu ni jambo gani ambalo unataka kufanya mwaka huu? Ni kazi gani ambayo Mungu amekupa kufanya kanisani ama pale unapoishi, biashara au kazi unayofanya? Kuwa mwaminifu katika hilo jambo. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anataka uanze nayo. Usije ukajitafutia mambo makuu, kutaka uongozi mkubwa zaidi ya uwezo ambao Mungu amekupa. Kuwa mwaminifu. Na jambo la mwisho ambalo tunafaa tufanye ili tusiwe wale ambao tunajitafutia mambo makuu ni ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Unajua jambo ambalo Yesu anasema katika Mathayo 6:33, anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mambo mengine yote utaongezewa. Lakini yale sisi ambao hufanya, tunaanza na haya mambo mengine yote, tunasahau cha umuhimu zaidi ambao ni ufalme wa Mungu. Ni kama kwenda katika hoteli kibandaski pale, wanaitisha ugali sosa kwanza, unasahau unafaa kwanza na ugali na ile matumbo ambayo sasa umepewa, ukimaliza utaongezea ugali sosa. Sisi tunatafuta ugali sosa, tunasahau kuna haya mambo makuu yale Mungu ametuandalia, ufalme wake. Tusije tukageuza priorities, tusibadilishe, tunaanza na mambo madogo. Haya mambo ambayo Tunajitafutia tukifikiria ni makuu, mbele za Mungu ni kama change, ni zile coins zile huwa wanatupa. Wapendwa, tuwe na mtazamo ulio mwema. Ni mambo gani ambayo tunafaa kuyapa kipaumbele? Ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na haya mambo mengine yote tutaongezewa. Nakumbusha kwamba wakati mwingine tunapofanya hivyo itaonekana ni kwamba tunapoteza, itaonekana kwamba tunapata hasara. Acha niwaonyeshe tu katika Mathayo 19, kwa sababu kuna huyu mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye anaitwa Petro. Wakati Yesu alikuwa amewaita waje kwake, Petro akaona vitu vyote ambavyo walikuwa wameacha kwake ilionekana kama ni hasara. Na alikuwa anashangaa, kwani kwa Mungu kuna faida gani? Katika Mathayo 19:27 hadi 30. Baada ya Yesu kuwaita na akawaambia jinsi vile ni vigumu kwa watu watajiri walio na mali kuingia katika ufalme wa Mungu, Petro akasema hivi kuanzia 27, Mathayo 19. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anauliza Yesu hivyo. Na wakati mwingine unapomfuata Yesu inaweza onekana kwamba umeacha kila kitu unamfuata Yesu. Kuna faida gani ya kumfuata Yesu? Yesu akasema hivi, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Hivyo ndivyo Yesu anasema hivi, ya kwamba hamna hasara katika kutafuta ufalme wa Mungu, hamna hasara katika kumfuata Yesu. Mwishowe tutaweza kupokea vitu vyote, tutaweza kurithi ule uzima wa milele, tutarithi wakati huu katika maisha haya na hata hasa sana katika maisha yajayo. Tutaweza kuwa na ule urithi ambao ni wa milele, ambao haupati na kutu. Bwana asifiwe sana. Basi tutafute ufalme wa Mungu, tusio wale ambao tunajitafutia mambo makuu, bali tumwamini Mungu anayetuongoza, yule ambaye anatupa riziki yetu ya kila siku. Tusitie shaka, tusiwe na uoga, tusijitafutie umaarufu, tuwe waaminifu katika yale madogo, yale ambayo tumepewa na Mungu, na tutafute ufalme wake Mungu. Bwana yetu, tunakushukuru kwa neno lako Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Tusaidie kwa hakika tuweze kuyapa mambo kipaumbele ambayo yanafaa, yanayohusu ufalme wako, wala si sisi tu wenyewe. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.